Wanatilia mkazo mada ile na maswali. Sasa mwisho ni wanasihi wa kina mama, sasa naona wanachomoka kidogo, na mida yao hii ndio mida ya kutoka. Na saha zangu baada ya kufika kijiji hichi kwa Msisi kwa muda mchache, mengine anajua ustadhi, na wanasihi wanawake wa Kiislamu kwa ujumla wasome dini. Wanawake ni miongoni mwa jinsia iliyopinda kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika jambo kubwa, wanawake hawatakiwi kutumiliwa nguvu. Tuambizana, wanawake sio kupiga piga hawa. Hivi ni viumbe vyatakiwa nasaha, viumbe vya kusemezwa mara kwa mara. Na miongoni mwa nasaha nzuri ni ilmu. Tukiwasomesha hao wanawake, wake zetu, mama zetu, majumba itakuwa ni sababu ya kutengenea, sababu wao ndio wanolea watoto. Haswa sisi humu watu tunakwenda mashambani, tunafanya biashara, yeye ndio yuko na mtoto. Yeye ikiwa na ilmu, mwanamke anaswali, anajua hili halali, hii haram, hii shirki, hii tauhid, hii sunna, hii bid'a. Huyu mwanamke atalea kizazi kilichokuwa bora. Umesafiri, haya swali mtoto, tia udhu, ataka kula, kula kwa mkono wa kulia, shamaliza kula, soma dua ya kula. Kabla ya kula sema bismillah. Anatoka nyumbani, sema dua ya kutoka nyumbani. Ameingia, soma dua. Unaingia chooni, soma dua. Unataka kulala, hebu soma dua. Umeamka, soma dua. Mwanamke takiwa tumsomeshe. Mwanamke atakiwa asome, na mwanamke ajue salama yake ni yeye kusoma dini. Hili jambo la mwanzo na wahusia wanawake wa mji huu wa kwa Msisi. Na katika kitu kimenivutia ni hii ikbali niliyoiona, namna wanawake walivyokuja. Nimefurahishwa kwa hakika kuona wanawake wamesikia pana wageni, kuna mawaidha, wamekuja namna hii. Haya ni katika mambo ya kuhimidiwa. Sasa nawahusia wakina mama na wasimamizi wa kina mama, ni lazima jambo la ilmu liendelezwe. Na kama sisi ni watu wa sunna, mkeo hasomi, lazima upate shaka. Kwanza wewe mwenyewe usome mwanamume. Na kama mke hasomi, lazima urudie upya kutazama kwa nini hasomi. Na lazima sisi tuishi kwa kusaidiana. Yule ni mke wa fulani, yule ni mwanamke wa Kiislamu, kwa nini husomi? Wanawake wanaosoma mfate, kwa sababu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Yoyote anotakiwa khairi na Allah, Allah amfahamisha nini? Dini. Yani dini, kusoma dini na kufahamu dini ndio khairi ya dunia yetu na wapi? Na akhera. Majumba yetu yatakuwa na kheri wanawake wakisoma dini. Ibada, maisha magumu, mwanamke tayari anakuwa darsa, anaelezwa maisha yalikuwa magumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume miezi mitatu nyumba haijawaka moto. Mwanamke amesikia darsa, ameelewa, anampa subra mwangu, tujikaze, Allah atatufungulia. Lakini leo umeoa mwanamke, mambo yamebadilika. Tanzania mfanya biashara mwenzio, ulikuwa una partner katika biashara, mambo yameyumba naye huyo ataka kukimbie. Tanzania ulikuwa wafanya naye biashara, kumbe mwaishi, Allah amekupa mtihani wa riziki, huyo hana subra. Tayari atafuta mwanamke mwanaume wa nje, wanaita spare tire. Wanasema figa moja alivishi chungu, wana maneno yao, ushayumba hapo. Lakini mwanamke akisoma dini atavumilia, na kama maisha yamemshinda kwako atakuomba talaka kwa kheri tu. Mimi nimevumilia kiasi hichi tosha, namuomba Allah akujalie labda mke mwingine, mimi naona uvumilivu wangu hapa basi. Umeumwa mpata maradhi, atakuvumilia. Ameshindwa sababu hahitaji na yeye apate mwanamume ili atekeleze shahawa zake za kibinadamu, atakwambia kwa wema. So mwingine atazuia na wewe, lakini huko ana mtu pembeni huko, akisha akakupa dawa, haya dapole mume wangu mimi kidogo ndapo, kumbe kaingia chobingo, enda maliza mambo. Ukipata mwanamke aliyosoma nyumbani ndio fanaka ya maisha yako wewe pia kidunia na akhera. Jambo la pili, na wahusia wanawake wa humu, hijabu ya kisheria. Hijabu, mwanamke amevalishwa vazi maalum. Vazi la mwanamke sio vazi la mwanamume, kwa sababu Mtume anasema almar'atu aura, mwanamke ni nini? Ni uchi. Idha kharajat, mwanamke akitoka nje ya nyumba, istashrafaha shaitanu, shaitani anamnyanyukia.
Shetani atakampoteze na wapoteze wengine kupitia yule mwanamke. Kwa mwanamke ni uchi, ndio maana amehifadhiwa mwanamke. Hijabu ya mwanamke, mwanamke atakiwa mwili wake wote ufunike mpaka visigino vyake. Hebu tizama Allah anavyosema, wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Wanawake wasipige hata miguu yao, wakitembea wasipige miguu yao, ili isije ikajulikana kile walichokificha katika mapambo. Yani wanawake wanaruhusiwa kuvaa vikuku. Vikuku ni zile cheni za miguuni. Sio uhuni ule, wengine wanaona kama uhuni. Sasa tunamjua wanawake malaya yavaa, sio uhuni. Anaovaa kwa uhuni itakuwa mwenyewe na umalaya wake. Lakini yale ni mapambo, mwanamke anaweza kufanyaje? Kuvaa mguuni, akamvalia pambo lile mumewe, au sio? Sasa wakati huo Allah.